Asante sana. Naitwa Oriati Bim, a serious face always. Na kuna ujinga yenye nasemwa hapa, na hii ujinga tunataka kutoa. Hii ujinga inasemwa hapa ati 10 bila break. Sisi hatutambui. Sisi tunatambua ni one term, na one term ni direction kuenda Sugoi. Sugoi direct. Baba, Sugoi. Hata gurudumu ipasuke, itasimamia Sugoi. Kwa nini nasema? Unajua mtu anauliza tuko na agenda gani? Eti kwa nini Ruto must go? Bwana, nikianza kusema vitu yenye Ruto amefanya kwa serikali yake, that's why tunasema Ruto must go. Sitamaliza saa hii, nitamaliza December. Watu wamekufa. Kware watu walikufa. Shakahola watu walikufa. Ojwang amekufa. Msanda alikufa. Nani? Brian alikufa. Watu wamekufa kwa serikali ya William Samoei Ruto. That's why tunasema Ruto must go. Hiyo ndio agenda yetu. Na agenda ingine tutasema tukishachukua ushukani. Hatutasema saa hii, juu tukisema saa hii Ruto atatumia ya agenda yetu. Anaenda. Anaenda. No matter who is coming, we don't want to know. We don't want to care. Lakini what we want to care about, Ruto must go home. Tumechoka. Then maandamano inafanyika. Hii maandamano nataka kuongelea leo. Maandamano inafanyika town, then serikali ina hire goons. Goons i distract maandamano yetu. Goons. Serikali ndio ilihire hizo magoons. Hakuna venye unaniambia Quickmart ati watu mwili imepatikana 30. Then hizi 30 bodies unapata ati ID zao ziko hapo. My friend, mwizi akiendanga kuiba kwanza hawezi enda na ID yake, hawezi enda na evidence, hawezi. Sisi sio wajinga. Wanachukua watu mahali waliua, wanapeleka mahali scene ilifanyika, ndio isemekane eti hapo kuliibwa, watu wakauliwa, kwa sababu wanajua waliua watu town. Watu si wajinga bwana. Le watu si wajinga. Nyinyi ndio muliua watu mkapeleka kule. Na tunajua. And we are watching you at very far distance. Na chenye tunataka kuambia Murkomen. Murkomen is an incompetent leader. Yeye kama CS ameongea vitu gribish. Yeye kama CS hafai kukaa kwa hiyo kiti. Murkomen should have gone long time ago. Hakuna venye CS anaweza sema eti ukiona mtu akikaribia police station, shoot to kill. A human being mwenye amezaa, a human being mwenye ako na relative, ako na watoto, anasema eti shoot and kill. My friend, unajua venye binadamu ako na mwili nzito, binadamu ako na damu nzito, unasema huyo binadamu auliwe?
Huyu si kiongozi.
Hakuna mahali nasema kwa constitution hata mtu apatikane na crime scene aina gani ati huyo mtu auliwe. Hakuna. Tuko na laws, tuko na sheria zenye zinatuguide. Kwa nini msishike mtu upeleke nini ama kwa court kuliko mnatuambia eti shoot and kill? Bana, we will not die. We will fight until the end. Na mimi nataka kushukuru, kuna polisi mungwana sana, na ule polisi ameongea kama binadamu, ule polisi ameongea kama mzazi, ule polisi ameongea kama binadamu, anajua uchungu ya kulose mtu wako ni gani. Ule polisi amesema, hao watu mnasema mtuue ni binadamu kama sisi, ni sister and brothers. Kwa nini mnataka tuwaue? Mimi nashukuru ule polisi, na hata kama wamekuachisha kazi saa hii, tutakupatia pesa yenye umefanya, sijui umefanya miaka ngapi kwa polisi, tutakuchangia pesa yenye hata Ruto hawezi amini. Wajaribu tu wakuachishe kazi pap, sisi tutakuchanganyia pesa, hao watu hawezi amini. Ule ndio binadamu, ule ndio polisi, na polisi wanafaa kuchukua example kwa huyo jamaa. Ule jamaa ameongea vitu zenye zina make sense. Eti Murkomen anawaambia shoot and kill. Wakati unaenda kwa court utaenda peke yako. Murkomen hatakuwa. Wakati munakimbia na watu kwa street, Murkomen hayuko. Ako kwa well guided place, ako kwa place yake, anakula nyama choma na juice. Then nyinyi munakimbia kimbia na watu kwa street na unapatiwa 17,000. Mapolisi wanafaa kufocus. Mapolisi wa Kenya wafai kutuona kama madui zao.
Nyinyi ndio mna create enmity between us and you people. Sisi ndio tunawapatia ushuru. Sisi ndio tunapigwa ushuru yenye mnalipwa. Sisi ndio tunawalipa. Sisi we are the reason why you are police people, men and women. Na kama mnaambiwa mtuue, nani atawalipa? Nani atawalipa? Mtaongoza nani? Kwa sababu right now you are there to defend us. Serve and defend. Lakini nini mnaambiwa muue? Then mimi ndio maana siwezi kuwa polisi. Siwezi kuwa polisi. Nilikuwa na chance ya kukuwa polisi lakini siwezi. Eti mimi kama Oria, eti Murkomen ananikuja. Mimi niambie tu Murkomen, "Yes sir, yes sir, Murkomen." Mimi niambie Murkomen eti "Yes sir," mimi siwezi. Murkomen siwezi kukwambia yes sir. Incompetent leader. Mtu ana degree, mtu ana diploma, mtu ana PhD. Nimwambie "Yes sir, yes sir" ya nini? Niliona polisi mwingine anaambia Murkomen, Murkomen anamuuliza, "Kwani walikupiga sana?" "Yes sir." "Kwa nini hukutumia bunduki vizuri?" "Yes sir." "Walinizidi." "Yes sir." Ai, hiyo kazi ya ujinga mimi siwezi. Kazi ya yes sir mimi siwezi fanya. So naambia wa Gen Z wametudharau, hatuna kura. 2027 tutachukua kura, watoto wajukuu wetu tutapiga kura in large number, hata ile ya kuiba Ruto hatawaipata. Ruto hatawaipata, hatapata.
Hawezi pata. Freedom is coming.
Anachukua watu incompetent anaweka kwa serikali yake, na yeye mwenyewe pia ni incompetent. Tunaleta watu serious. Sikia kitu John Natembeya alisema. Natembeya alisema ya kwamba serikali inaweza hata choma State House iseme ni nyinyi maraia, kwa sababu wanatumia live bullets, kwa sababu wanatumia excess force.
Ni ukweli.
That's why ina agree na John Natembeya. Na John Natembeya once alikuwa regional commander. Tunataka watu serious kama John Natembeya. Tunataka kuja 2027 ashuffle.
Freedom is coming.
Ashuffle hiyo cabinet, ashuffle, atengeneze Kenya, anyorose Kenya.
Baya sana. Chafua.
Natembeya kuja 2027 unyorose Kenya.
Nyorosha.
Kwa sababu tumechoka. Hao watu wamepatiwa mandate ya kufanya kazi wameshindwa.
Kabisa. Punda imetoka.
So 2027 John Natembeya kuja utusaidie.
Nyorosha Kenya.
Hao watu wanaua watoto ya watu, wanashika watu.
Bure. Bure.
Walisema ati hakuna uuaji yenye itafanyika wakichukua ushukani, lakini sasa hivi tunaona nini?
Wanaua watu.
Vifo. Hakuna mtu mjinga ataamka asubuhi apige William Samoei Ruto kura.
Hakuna.
Utakuwa umeshindwa, utakuwa umerogwa, utakuwa na uchawi mingi sana ukipiga Ruto kura.
Utakuwa umechizi.
Ruto, we will not vote for you 2027. You are going home and you will not imagine going home.
We will not.
Unaenda home. Wamama wamechoka.
Kwanza tumechoka sana.
Hawa ndio wamama mboga, hawa ndio wamama mboga.
Si ndo tumezaa, tunasikia uchungu sana.
Hawana kazi. Wewe ushawahi enda State House?
Sijawahi. Watoto wanakufa.
Ushawahi enda State House?
Wapi? Hata sijui huko.
Then Ruto alisema State House ni hawa mama.
Imagine.
Wajawahi enda. Kuna wana bodaboda hapa. Wajawahi kanyaga State House. So hao watu wamekasirika na William Samoei Ruto. Na coming 2027 tunatoa Ruto, tunaweka John Natembeya. Asanteni sana.
Hapo.